How are you doing, guys? I hope you are doing amazing and I hope you are just having good times. I hope you're enjoying everything or every moment that you are having. So my name is Sultan Rabbit Kenya, and today I just want us to go back pale high school, by the way. As you know, it is this week Monday the candidates are going to start KCSE officially. Already, by the way, walikuwa wameanza, like unapatanga some technical subjects like computer, agriculture, hizo zinaanzanga mapema because zinaanzanga na some projects. Ni project yenu, by the way, ulifanya agriculture business ama niambie pale comment section. Awa mwaka wangu nilifanya agriculture and we had a project ilikuwa I think miti. So that project pia is part of KCSE, but the main and official exam was aga like kama sasa leo inaanza leo officially on Monday. It is starting today. And by the way nimekumbuka, do you remember some scenarios zenye zilikuwa zina happen during this moment or this during this time ya CS, by the way? Because mi nakumbuka time yetu a lot happened, a lot, vitu mingi sana zili happen, si ndula kuenda nje, si kupewa masai work, si kuaidiwa vitu hazitakuja, like si kurevise, like unapatanga umerevise. I remember, by the way, like in English, I think English was it paper one, yeah, hizi ma functional writing sasa unajua umepitia zote mtu wangu, umepitia minutes, umepitia agenda, umepitia whatever, and then unapata kwa exams, yes, unapewaga moja or zote zimeenda nje or what you didn't expect imecome, like. But we hope that jamaa they will do well, they perform well. So I just want to tell you one scenario that happened during our time, by the way. So guys, I want to tell you a certain scenario that happened. I won't mention the school because of some securities and some because and notice that note that this channel or this video is meant for just entertainment and for education. So educating, it is not all about like sitaki kumention the school, but in my school a certain scenario happened just tu hiyo time ya CS. Unajua time ya CS it is a time I think ndo inakuanga time usingizi ni mingi kama uko kwa class. Ukikuja dormitory haiko, utalala hata saa 7. Hiyo ndo time like hata kusoma vitabu ndo saa haziendi kabisa. Hiyo ndo time hata unaweza give up. Hiyo ndo time yani like it is just ni hiyo time tu ndo vitu mingi happen. Okay, so this is a scenario that happened to my friends. So tuko dormitory of course, tumekuja, aha, tumetoka mchana tumekuwa na exam, jioni mmerelax, mmekuja kulala. Alafu sasa tulikuwa pale na a certain girls school. So wasee wakatoa na wangapi? Mbogi tu, ah, wasee tuendee huko madem, tuendee huko madem. Si unajua tu maboys. Ours was just a boys school. Then neighboring school was a girls school. So wasee wakasema what? Wakaplan then wakaishia huko hivyo. I don't want to explain more what happened, but wasee wengine walirudi usiku kitu saa 7 wameisha nguvu, wako na alama za waya wamekatwa, and then I just heard that kuna msee mmoja wetu amebaki huko. So kumbe msee mwingine alienda na alikuwa msee ya mguu, by the way. In fact alikuwa amevunjika kabisa hadi amefungwa, but alienda hiyo mission pia. So huyo msee kwenda kuruka waya, mawatchman wa hiyo shule girls school wakamfanya nini? Wakamshika. Then kumshika, so ikabidi hapo unajua unapresiwa, you have to tell everything the truth. Lazima tu utasema, hakunanga kudefend mbogi. So msee akasema ukweli yote, watu venye walienda wote nini, akawataja majina, wakaandika majina. So msee usikii sisi the next day tuko tu kwa ile assembly, as obvious tu ile morning assembly, you have to gather maybe mwambi 1 2 3, mtakiwe pia kila laheri kwa the paper that is maybe it's coming. So kidogo hivi tunaona Range Rover msee inaingia, Land Cruiser ya mapolisi. What is happening? Kumbe wasee washashuku, but wakakuja wameshikana huyo mwingine and then wakachukua wasee wakaenda nao. Usikia wasee walifanyia paper kwa police station. Then a lot just happened. To cut the long story short, like vitu zilikuwa mingi, sema simu kuibiwa, vitu kupotea. Hao wasee waliendaga hivyo, I don't know, walipigwa fine ya kitu kama 5K and some things there, but I thank God pia walimaliza, wengine wao walipita tu vizuri. Mtu wa kupita atapita tu. So wengine bado waliperform vizuri. Okay guys, tell me what we kitu gani by the way, ka scenario gani? Hebu ni explain pale kwa comment section that happened that during that time ya KCSE kwa shule yako or pale penye ulikuwa, kama ulikuwa day scholar maybe kuna kitu happen kwa njia.
Ama ulipewa ndula na haikuingiana? Ama ulishikwa na simu? Tell me what happened. Yeah. And remember to subscribe to this YouTube channel. Thank you so much. But then tuna grow haraka sana. I can see subscribers daily wanaongezeka. Maybe tu ni wewe umebaki. So press that subscription button ukisonga. Thank you so much. Till next time. Bye bye.